Muwazi, yani mwanzoni unaomba peke yako, baadaye unakuja unaongea na rafiki yako, unaambia bwana, mimi bwana mimi nateswa na dhambi ya usuda. Yani mimi siwezi nikakuona umevaa kiatu kizuri nikafurahi. Ndivyo moyo wangu. Anakuangalia anasema, aisee, hivi kumbe ndogo ulivyo. Anasema ndio waga nilivyo. Yaani siwezi nikakuona umevaa suruali nzuri, kiatu kizuri, nikasikia umepata ajira, mimi nikafurahi. Siwezagi. Yaani hata hapa nina hasira na wewe, ila tu nachekaga nje. Ndio dhambi yake. Jamani, moyo wa mwanadamu, niwape siri, hata yeye kuna wakati haujui kabisa, yeye mwenyewe hauelewi. Yaani anajikuta kuna kitu anakipenda ambacho hata watu wakimwambia ni kibaya, yeye haelewi kwa nini anakipenda. Anakipenda tu. Moyo wa mwanadamu bwana ni wa ajabu eti. Anakipenda tu. Ni kibaya, kinamnyang'anya marafiki, kinamfukuzisha kazi, lakini anajikuta anakipenda tu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa huwa ni kusema ukweli. Unasema ukweli, jamani, mimi ni mwenye dhambi, mimi nina shida hii. Hiyo waga ni cha kwanza. Usiwaambie watu hadharani kwanza, sawa? Unamwambia mtu ambaye kwanza ataomba na wewe. Kwa nini kwanza nifafanue kidogo afu tuombe. Kwa nini ukimwambia mtu hivyo huwa una uwezo wa kutoka dhambini? Kuna pepo ukiwa nalo si rahisi ukalishinda peke yako. Ukitaka kulishinda peke yako linahitaji ufanye maamuzi magumu sana ambayo unaweza ukafeli pia. Kuna pepo likikushikilia huwezi ukafunga siku moja likatoka. Kuna pepo likikushikilia huwezi ukafunga miaka 2 likatoka. Linataka ufunge miaka 7. Yaani ili uombe mpaka lile pepo liseme sasa nimeshindwa, nimeshindwa, sitarudi. Miaka 7. Unaomba unakemea, unaomba unakemea, unafunga unakemea, unaomba unakemea, miaka 7. Ndio linafika mahali linasema, hey, nimesalenda. Kwa sababu miongoni mwa kitu watu hawajui, shetani hakatagi tamaa mapema. Hakatagi tamaa mapema. Yaani niwaambieni, shetani ni kiumbe chenye hasira kubwa hasa kwa mwanadamu. Kwa sababu kuna vitu viwili vinafanya shetani awe na hasira. Cha kwanza kabisa, uumbaji na tofauti ya uumbaji kati ya mwanadamu na shetani. Malaika na mashetani waliumbwa kwa nuru au kwa moto. Ni viumbe vilivyo super power kuliko sisi, viumbe bora sana. Yaani Mungu aliwekeza, aliviumba kwa ubora wa ajabu, ila hakuviumba kwa sura na mfano wake. Ndio tofauti tu hiyo, sawa eh? Lakini ni very super power. Nani? Malaika na mashetani. Kwa hiyo shetani ana hasira kukuona wewe mwanadamu unatawala dunia, unapata mema, unaishi kwa amani, wakati umetoka kwenye udongo. Sawa eh? Ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, shetani alikuwa mbinguni, lakini pia alikuwaga hapa duniani, ndio ilikuwa makao yake. Kwa hiyo we ukaumbwa ukapewa hapa ambapo yeye ndo alikuweko. Sawa sawa eh? Hii ni siri iko kwenye maandiko. Pia we una ahadi ya kwenda mbinguni ambako yeye hawezi kwenda tena akakaa. Ana hasira, kwa nini unatawala hapa? Na kwa nini uende ukakae kule kwenye raha? Yuko tayari afe na wewe. Hii ndio siri mbaya ya shetani. Ndio maana kuna dhambi inakutesa, ni pepo lipo ndani yako au liko nje yako, linakuwa linajaribu kupigana na wewe umkosee Mungu. Usipokuja kwangu au ukaenda kwa mpendwa mwenzako ambaye ni mwombaji, mkaongeza nguvu, mkaongeza majeshi yawe na nguvu zaidi, sawa? Ulishindi. Ukitaka kulishinda lazima ufunge labda miaka 7 au 3 au miezi kadhaa.
Mfano, mhubiri mmoja mkubwa mzuri sana ambaye miongoni mwa wahubiri ambao wanajitahidi kusimama kwenye neno la Mungu kwa uaminifu kwa sehemu kubwa, anasema aliwahi kukaa na pepo chumbani kwake miezi 9. Chumbani, mke alioni, ila yeye analiona. Miezi 9. Na yeye anakombeaga mara nyingi huwaga ni chumbani kwake, na kwenye chumba chake ameweka mawe, ameweka ile, baada ya kuweka tiles ameweka mawe. Anapendaga kuomba huku anatembea. Kwa hiyo ili asilale ameweka mawe, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Yale mawe yanavyomchoma choma kwenye miguu halali, ana uwezo wa kuomba muda mrefu. Na kufanya kote huko alikaa na pepo miezi 9. Yaani anaomba kemea na ukemea, lipo tu, anaomba anarudi, anasafiri akirudi lipo. Miezi 9 pepo. Sawa? Na hiyo sio story, hata mimi nimeona. Yaani mfano mimi mwenyewe niwaambieni, kuna mapepo ambayo yanashindana na mimi, nimepigana nao zaidi ya miaka 4. Naona kabisa piga alitoki. Sio kama liko ndani yangu, ila najua lilikokaa na linachokusudia kufanya na mpango lilionao. Piga miaka 4 na zaidi, nafyeka pepo alitoki. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Kwa hiyo ndio maana mimi naambiaga ukweli tu ili usije ukashindwa na shetani. Yesu alisema maneno ya hekima, akasema ukitaka kujenga mnara, kaa chini, piga mahesabu, utaujenga umalize. Ukitaka kwenda vitani, angalia jeshi ulilonalo na jeshi la adui yako, una uwezo wa kumshinda? Sasa sisi wa Kristo tuna tabia ya kumwonaga shetani ni panya, na wahubiri wengine wanakuja kukwambia shetani panya, panya, panya. Shetani ni panya, sio panya. Sawa eh? Wala usidanganywe kwamba shetani ni panya. Kaa vizuri rafiki yangu, atapita na wewe. Amepita na wengi, alipita na Adamu mpaka leo tunaishi kwenye madhara. Alipita na kina Kaini, wafalme wa Israeli walikuwa wanaitwa na Mungu, anapita nao mbele ya safari, wanamaliza vibaya, wamemkera Mungu. Sawa sawa eh? Maandiko yanasema shetani akamchukua Yesu akampeleka mlimani, akampeleka kile kwenye kinara, akamwonyesha. Shetani sio panya. Sikwambii umuheshimu, lakini usimdharau. Usimdharau. Funga viatu vikaze, funga mkanda ukaze, tumia akili vizuri. Wakorea wanasema changshin chalio, yani kwa Kiswahili yani kama kini, tumia akili sawa sawa. Yaani usikae kipuzi puzi ukadhani utamshinda shetani. Hakuna. Ni kiumbe ambayo junction chalio. Yaani lazima hii akili uiweke sawa, ikae sawa. Upigane na hicho kiumbe ndio utakishinda. Kimeangusha hata maaskofu eti. Wameanza chini, wamefunga, wamepanda milimani miaka na miaka. Siku moja mnasikia askofu kazini. Imeisha hiyo. Na kama sio neema ya Mungu kumuinua tena, hainuki tena. Sawa sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitakase, kuna dhambi ya sirini, mwambie Mungu niondolee, ninatubu. Niondolee, ninatubu. Na kama unaona huwezi, narudia, ukiona hiyo dhambi unaomba na kuomba, mwambie rafiki yako, mwambie ukweli, Bwana mimi nina shida, nina tatizo. Aombe na wewe. Mnaomba siku ya kwanza, siku ya pili, akijaisha unaendelea kumwambia bado akijaisha. Kwa mfano, kuna dhambi inayowatesa vijana wengi, sisemi vijana wengi, inawatesa sana na wameshindwa kutoka. Na wamefika mahali wameona ndio maisha. Wamefika mahali wamekata tamaa, wametafuta wachungaji wanaoongea uongo, wanawaambia ni neema tu, tunaenda mbinguni kwa neema tu.
Hatushindagi dhambi, ni neema tu. Uendi mbinguni rafiki yangu. Biblia inasema utakuwa mkamilifu kama baba yako alivyo mkamilifu, yani Mungu wako alivyo mkamilifu. Ukiwa na kitu kinakushinda, pambana nacho mpaka kiishe. Hakijaisha mbinguni uendi. Hakunaga ujanja ujanja, hakuna mbingu ile jamani, ni ya Mungu ambaye Biblia inasema hapokeagi rushwa. Yesu Kristo akasema wale walioangukiwa na mnara kule Siloamu, mnadhania wana dhambi kuliko nyie? Mnadhania, yani unavyoona mabaya na wapata wengine, usizanie kwamba wewe ni special. Mungu hana mtu special. Ni kweli anaweza akampenda Yakobo akamchukia Esau, ni kweli kabisa, sawa eh? Lakini Yakobo akifanya upumbavu anampiga chini na yeye. Ndio Mungu alivyo. Tena hakuna kitu kibaya Mungu kitu anachokichukia ana allergy nacho. Sasa nikiongea allergy kuna watu hawaelewi allergy ni nini. Mtafute mtu mwenye allergy alafu ajichanganye uone allergy waga ni nini. Allergy. Allergy. Sawa sawa eh? Na shemeji yangu nilimkuta amelazwa pale Umbuli, anakaribia kukata roho eti. Kala mchicha. Mchicha. Kuna mchicha fulani unaitwa sijui mchicha gani sijui. Akiula huo msipomwahi anakufa. Kajichanganya mke wake kapika, alijisaulisha, sijui alisahau, akamwekea hapo bwana. Hey! Tulimwahi hospitali kwa maombi. Na yeye uzuri akawa na imani, Mungu sifi, sifi. Allergy imembana inataka kumuua. Mchicha tu kachukua kaweka mdomoni, unataka kumuua mchicha. Mwingine maziwa, mwingine pumba. Kuna mtu nimesikia akiona akigusa tu pumba hivi atajuta kwa nini aligusa pumba. Allergy ni kitu chochote ambacho kikigusa kina yani Mungu ana allergy na dhambi. Yani dhambi kwake, eh? Tuko pamoja, ni sawasawa na ugoro kwa mpiga chafya. Kisha usogeza tu kwenye pua, che! Ndio Mungu alivyo kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usitunze dhambi ukazania uko salama. Hapana, tumuombe Mungu atusaidie sana. Kitu kinachofuata baada hapo kinachofanyika mtu ashinde dhambi, neno la ushuhuda ni pale sasa ulikuwa unasumbuliwa na dhambi, unasimama hapa kanisani. Jamani, hey, mimi bwana nilikuwaga na katabia kangu kasiri sana. Yaani kasiri sana. Mimi nilikuwaga mchoyo. Yaani mimi hata ulikuwa ukija kwangu na ukaribisha, lakini ndani nakasirika. Hivi kwani kaja? Anataka ile ugali wangu. Wako watu. Mnyewe mnadhania ni story. Wapo. Jamani, uchoyo ni roho eti, ni moyo. Ni moyo tu. Yaani mtu anajikuta tu yuko hivyo, si kwamba anapenda. Yuko tu hivyo. Yuko, yani yeye akikuona tu umekuja kwake anaanza kupiga mahesabu sasa, yani ugali ule si ningekula peke yangu, ile nyama, huyu bwana tena naye anakuja naye aanze tena kuchukua hiyo hiyo nyama. Yani mchoyo yuko tu hivyo. Ndivyo anavyoona ndani yake. Ana tatizo hilo ndani yake. Yaani nimeona mfano jamaa mmoja mchoyo, mfano kuna igizo tuliko kwenye huko YouTube. Ana ugali wa kula watu watatu, lakini alisikia hodi akachukua ugali akaweka huko. Akaanza kuungua. Wanakuaga hivyo. Yaani kuliko ule bora akae na njaa siku nzima. Utafika tu, yani leo nina kazi. Yaani leo nina kazi, anajizungusha tu. Kazi yenyewe ukiziangalia huoni, anazunguka tu. Anazunguka tu. Leo na kazi mpaka ujiongeze uondoke. Ukiondoka tu alishaingia jikoni. Ili ale ni mchoyo, ana shida hiyo. Ni dhambi na inampeleka jehanamu. Lakini hana namna ya kutoka bila Mungu. Sawa sawa eh? Sasa ukisha kuja hapa ukasema jamani mimi nilikuwa mchoyo. Tena yani unaelezea ilivyokuwa, umemshinda shetani pakubwa. Pakubwa.
Pakubwa, kwa sababu kwanza lile neno linaenda kuweka alama moyoni. Sasa kila mtu anajua mimi ni mchoyo, kwa hiyo natakiwa nisiwe mchoyo. Unakuwa unapiga mazoezi. Mtu akija, karibu karibu, kuna chai, karibu na pale kuna chakula, karibu tule bwana. Karoho kingine kanakukumbusha wewe, anakula, si ungekula wewe. Unasema hakuna, hakuna, acha tu wale. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nishashuhudiaga mke na mume wanatupia chakula chini ya uvungu. Bisha odi odi, nikasikia kiri. Karibu sana. Tumemaliza kula, karibu sana. Nikasema asante, mimi nipita tu nawasalimia na kuambia ni unisaidie kitu fulani na kitu fulani, kwa na shida nacho. Ah, sawa sawa. Naondoka, wanavuta sinia chini ya uvungu. Wameshaambukizana. Ndio maana nawaambiaga pia vijana, wakati unaoa au unaolewa, jua mtu unayeoa au kuolewa naye atakuambukiza tabia ambayo ni haina faida hata, kwa sababu kwanza ukiwa mchoyo hutabarikiwa milele, hutakuwa tajiri.